Anadanganya siasema, unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyas.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel,
Yes, Gidi.
unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie
Akia nilikuwa nimesahau Gidi by the way.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong?
Ai, sikupendi aje na wewe.
Hey. Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake sababu ni mwenda wazimu huyo.
Okay, ukisema mwenda wazimu unamaanisha. Sasa Mbugua, kuna huyu mwanadada anasema anataka mrudiane.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Wambo.
Mwambie aende akiendanga.
Kwa nini?
Tangi story yake.
Hautaki story yake?
Eh.
Alikukosea sana eh?
Sana, aende na akiendanga.
Kwa sababu anasema mna mtoto. Sasa huyu mtoto pia aende naye?
Nilimwambia kama mtoto ameshindwa naye aniletee.
Oh, kama ameshindwa na mtoto akuletee.
Eh.
Oh, okay. Wambo
Kama mtoto ameshindwa yeye aniletee.
Oh, okay. Wambo.
Yes.
Unasikia vile mzee anasema?
Uh-huh.
Hebu muongeleshe kidogo basi.
Hapana, sitaki story yake. Mimi nilioa, niko na bibi, niko na watoto, story yake ilinimaliza.
Oh, kwa hivyo Mbugua wewe tayari umeoa eh?
Mimi niko watoto hapa wako shule wamezaa kwa kubwa. Sitaki story yake.
Oh, uko na watoto ngapi sasa hivi?
Watatu.
Oh, watoto watatu eh?
Sasa unaona hiyo miaka imeenda.
Na umesikia vile amesema?
Uh-huh.
Yeye anasema ako kwa ndoa na ako na watoto watatu.
But Gidi, the thing I used to feel bad because alinipata nikiwa 16 years old. Sikujua mapenzi, yeye ndo alinifunza. Alafu saa hizi natesekanga na mtoto. I used to feel vibaya kwanza Lema akiniambia mama nataka na do. Tumia message na Moroi anasema anataka hii. Niletee mtoto, sijui fanya nini. I used to feel very very bad.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho.
Yes. Hello my dear.
Yeah.
Mimi nakwambia bado nakupenda.
Mm.
Bado nakuhitaji katika maisha yangu, hata popote ukaapo.
Mm.
Fikiria bado nakupenda na uko na mume, uko na pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo.
We Bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali.
Nakupenda.
Tunangojea maneno matamu.
Sweetie.
Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mahubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Sylvia maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda.
Eh.
Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha. Mke wangu.
Unampenda kama nini? Kama nini?
Mm.
Nampenda kama marakwe.
Kama maragwe.
Hey.
Haya, Sylvia.
Yes.
Hebu ambie Bwana Ken maneno matamu tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi.
My dear.
Yes my dear.
My dear.
Yes my dear.
Mimi nataka kuambia hivi.
Yes.
Mi bado nakupenda na by the way, hata licha ya hiyo yote lakini mi bado nakupenda, ndarudi tu bado tuendelea na life. Hata kama ni nini tutapitia hiyo yote lakini tutasimama.
Ha, asante sana, nimeshukuru my dear. Karibu.
Haya, sawa, bado nakupenda.
Welcome, welcome.
Asante sana.
Nilikuwa nakuomba.
Ni nani kwani?
Ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Kai, yaani Nyakundi unaniweka kwa Radio Jambo?
Sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Kai, wewe, hebu nikuulize.
Imefika mpaka unaniweka Radio Jambo.
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi, lakini nakuomba unisamee.
Nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize. Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine za mambo mbaya?
Hapana, nina
Mimi ile kitu ilinitoa kwake ni kuvuta bangi na siwezi rudi tena huko. Alikuwa ananichapa vibaya, siwezi rudi kwake tena.
Oh, bangi pia na kukuchapa pia.
Hiyo tu. Alikuwa anavuta bangi alafu anakuja si chakula na acha, anaanza kunikeleleza kwa nyumba. Mimi siwezi rudi huko tena.
Na vile anakaa mtu mpole, very calm. Anakaa mtu mpole sana.
Yeye ni mpole lakini anavuta bangi. Hata mama yake nilimwambianga hiyo story, mama yake alisema hata yeye mwenyewe aliniambia eti siwezi fanya aache kuvuta bangi. Eti hata mama yake mwenyewe anajua. Sasa mama yake na yeye ukimwambia ni mtu mwenye yaani anapenda vijana wake, wewe simwambia kitu achukulia. Anasema hey, umeona hivyo hivyo ndio umeona. Sasa nitatupa huyu mtoto wangu nitafanya nini?
Haya.
Sasa ndio niliamua kutoka nikiendanga bwana. Hiyo story malizana nayo.
Haya.
Mimi nimesamuko.
Haya. Usha move on. You cannot be a Kisii na bado unavuta bangi. No. That's a very bad combination. Ache bangi bana. Hiyo. John, unaipata kweli?
Na kupata, natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza.